Bila kujali chochote, bila kujali utasema nini au nani anakusema nini. Sisi watoto wake na familia yake tutazifuata nyayo hizo mpaka Mungu atakapotuita nasi ili kwenda kukutana naye tena. Kwa nafasi ya kipekee zaidi, tunamshukuru mama yetu Bi Florentina Lukombe. Kwa kipindi chote hicho baba alichokuwa anaumwa, lakini mama alisimama kama mama, alitupa moyo watoto wake, akatupa nguvu zaidi ya kutuambia, "Watoto wangu, tumuombee baba yetu." Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala zetu alisikia na kweli baba aliweza kupumzika pasipokuwa na mateso makali zaidi. Pia naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru madaktari wa Bukoba Specialized Polyclinic, kuwashukuru madaktari wa Bugando akiongozwa na shemeji yangu Byabato, pia kuwashukuru madaktari wa DCMC Dodoma wakiongozwa na dada yangu Dr. Kabibi, zaidi na kuwashukuru madaktari wa Benjamin wakiongozwa na dada yetu anaitwa Miriam Mboto. Zaidi tunawashukuru wale wote waliokuwa nasi tulioomba msaada wa sala katika kipindi chote ambacho baba yetu alikuwa anaumwa. Ninawashukuru sana marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, hasa hasa familia ya Mwezandugu. Zaidi naomba tushikamane, tupendane, ila tukimtanguliza Mungu mbele. Baba yangu mara ya mwisho alisema anawasamehe wote waliomkosea, ila zaidi naye anaomba msamaha kwa wale waliomkosea au waliomkosea yeye. Kipekee kabisa naomba kuwashukuru wakwe wa Audax Mwezandugu akiwemo Steven Rugeuka Byabato pamoja na Nixon Weyongeza pamoja na wifi yetu Stella. Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi chote hiki na tunashukuru kwa upendo mliotuonyesha. Zaidi kwa Father Hubert tunakushukuru sana, alikuwa ni mtani wako, ulimfahamu, lakini siku uliopiga simu hazikupita siku 3 Bwana akamuita. Tunawashukuru wale wote waliokuwa wakisali ibada ya kwanza kanisani ambao hawakuweza kumwona kwa muda mrefu, waliweza kupiga simu na kutuuliza, "Mbona mzee hatumuoni?" Hiyo ilitupa nguvu kwamba baba yetu alikuwa ni mtu wa Mungu, na tuna imani baba yetu amelala.